Kwa hiyo kwa sasa hivi kila mtu yupo tayari, tupo fiti na timu ipo kubwa, kwa hiyo tumejiandaa kushinda. Kwa hiyo sio kama tunaenda kushiriki tu Tanzania, lakini tunaenda kushinda kwa sababu tunakumbuka tulivyoenda safari ya Uganda, tulienda na wachezaji naamini 18, sasa hivi tunaenda na zaidi ya 30. Kwa hiyo hiyo pia inatusaidia kupata ushindi. Yeah.
Kwa ujumla mashindano yenyewe unazungumziaje?
Mashindano haya ya kandi ya tatu naamini ya African Aquatics Zone 3, haya ni mashindano makubwa kwa hizi nchi za kwetu hizi za East Africa. Kwa hiyo na pia tunaenda kutafuta ushindi. Kwa hiyo ni mashindano pia mzuri kujiandaa na mashindano mengine ya Afrika. Kwa hiyo tunaenda tu kuhakikisha Tanzania vizuri na tunaamini turudi na ushindi.
Watanzania wanaahidi nini?
Naam?
Watanzania wanaahidi nini?
Tunaahidi ushindi, yani ndio basi, kwa sababu tumejiandaa vizuri na kila mtu ana confidence, tunaamini tunarudi na ushindi kwa sababu kila mchezaji yupo tayari, tumejiandaa vizuri, mazoezi wamefanya ya kutosha.
Tunashukuru Mungu sana sababu kuwa na wachezaji wengi sio kitu kidogo. Kuna watu wengi wanapenda kuogelea na wanakuja wanafanya mazoezi nyingi, lakini pia hawawezi kuingia kwenye timu ya taifa. Ni kitu sio kirahisi kuingia, na kupata watoto zaidi ya 30 ni kitu kikubwa sana, tunamshukuru Mungu. Na pia tumefanya mazoezi nyingi kuongeza uwezo ya hii mashindano. Kuamka kila siku saa 10, wazazi wanatuleta, tunafanya hapa mazoezi na kocha zetu, tunaenda shule alafu tunarudi tena usiku. Tumefanya maandalizo mengi sana. Tunamshukuru Mungu, zimeenda vizuri sana. Coach wetu, Coach Michael Livingstone na Coach Alexander Mwepasi wametusaidia sana, na wazazi wetu wametusaidia sana. Tuna uwezo sasa hivi, tunaenda kushinda na inshallah tutarudi na mashindo.
Sasa kama wachezaji wa kike pia mnawaahidi nini Watanzania kwa ujumla?
Wachezaji wa kike nawaahidi hivi, watu wengi wanafikiri wasichana hawawezi na wavulana yani wapo juu kuliko wasichana, lakini hiyo sio kweli. Wasichana pia sisi tuna uwezo. Hata president yetu Mama Samia unamwona kabisa msichana na ana uwezo. Na wewe pia ubidi kama unataka kuingia kwenye hizi mashindano na kwenye hizi mashindo unaweza, ukifanya mazoezi una uwezo.
Asante sana.
Kwa niaba ya serikali niseme tu kwamba tuna recognize na tuna appreciate sana kitu ambacho wazazi wamekuwa wakikifanya. Hasa wazazi wa swimming wamekuwa ni mfano wa kuigwa ukifananisha na michezo mingine mingi sana, na wamekuwa wakitoa support kubwa sana. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali acha niwashukuru, na najua wengine wako hapa wanasikia. Lakini jambo la pili kubwa ambalo nilitaka nilizungumzie ni kuwatia moyo vijana. You are the champions, right? Si ndio eh? Nyie ni mabingwa wa mwaka jana, tumefanya mashindano Gymkhana, we were there, serikali ilitoa support na ilifurahishwa sana na kile mlichokifanya. Hata sasa matarajio ya serikali ni kuona kwamba mnakwenda kufanya vizuri na kutetea ubingwa wenu. Si ndio jamani eh? Tujipange kuwapokea kwa shangwe, si ndio? Yes, wote tunafahamu saizi slogan ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni kwamba anataka kila watu wanapotoka nje ya nchi, nchi yetu izungumzwe vizuri, na itazungumzwa vizuri pale ambapo mtabehave vizuri pamoja na kufanya vizuri na kushinda.